Kuwekea vitu vya hovyo. Tuliwahi ombea mtu ambaye yeye anauza vifaa vya ujenzi, hardware, anauza simenti, anauza rangi, anauza vitu mbalimbali vya ujenzi, lakini wataalamu wakaenda wakageuza duka la ujenzi likawa linaonekana ni duka la urembo.
Yeah.
Sasa kwa sababu eneo lile ni la watu wanajenga, ni makazi mapya, hawaoni duka la nini la ujenzi, wanaona urembo, wanaona tu ni nini, ni eleni, wanaona mawigi, wanaona nini, hawanunui, wanaenda kununua kule kwa mbali. Yani jiulize, wanaenda mbali, alafu wakitoka kule wanapita hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu akawa anajiuliza, ni mshirika wa pale kwa mchungaji Morris, labda nitaje ndio msiseme kwamba tunatunga shuhuda. Kwa mchungaji Morris pale, wangapi wanamfahamu mchungaji Morris? Tulipoomba ndio mapepo yanasema duka lake tuliligeuza kuwa duka la nini? La vipodozi na urembo. Kwa hiyo watu hawanunui. Mtu umekaa toka asubuhi, ukiuza buku unanywea chai, unaanza upya. Baadaye mchana wanakuachia buku mbili. Unajua kabisa buku mbili ni sahani ya nini? Ya msosi. Unaenda unanunua msosi, unakula, unatulia, unasubiri. Jioni wanakuachia buku la nauli kurudi nyumbani kwako. Unarudi, mume wako anakuuliza umeuza ngapi? Yaani sijauza, niliuza buku asubuhi nikanywea chai, niliuza buku mbili nikala msosi na buku ya nauli. Anakwambia tufunge biashara. Kwa nini? Kila jini ukifungua saluni, kila jini linakaa kwenye dryer. Haleluya. Mengine majini yanaanza kuchana na nywele, yanajiangalia, yanajipodoa. Wewe utayaona ila yanakudhia. Sema amen.
Amen.
Mengine yamekaa kwenye kioo yanajiangalia. Hivi anatuona huyu kwamba sisi ni warembo kuliko yeye. Haleluya. Haleluya. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Hebu sema falme. Maana yake kuna wafalme wanaozuia uchumi, kuna wafalme wanaozuia usiolewe, kuna wafalme wanaozuia usikae kwenye ndoa. Umeolewa lakini usikae kwenye ndoa. Kuna wafalme wanaozuia usionekane. Yaani kuna baraka zingine zinahitaji uonekane, yaani watu wakuone, wakishakuona waseme ah, ni wewe, tulikuwa tunakutafuta, njoo hapa, anza kusimamia kitengo hiki, tayari unajipata umebarikiwa. Kwa sababu hiyo kuna falme zingine kazi yake ni kukufunika sura yako usionekane. Wewe unatembea ukiwa umejipodoa, hakuna anayekuona. Wengine wakiona wanahisi kama wanaota, maana wanaona kama gunia la mkaa linatembea. Hello? Haleluya. Hakuna watu wabaya kama wachawi.
Yeah.
Ndio maana Bible inasema usiache mchawi akaishi, kwa sababu wachawi hakuna faida wanayopata zaidi ya kuharibu tu, zaidi ya kuharibu tu.
Yeah.
Yaani akikuona we ni mrembo, anaenda anakupaka mavi sura. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umetoka umepiga na ile ps, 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 ps. Lakini ukipita unaona mtu akikuta,
Kijivu.
ukimsogelea, sogea kwanza kule bwana, kwani hatuwezi kukusikiliza ukiwa mbali mpaka kusogea. Sogea kule. Kwa nini? Kuna falme zenyewe zinakuharibia image, zinakuharibia sura, zinakuharibia mvuto, zinakuharibia muonekano, zinakuharibia matamshi. Umepiga mswaki lakini ukipiga hatua mbili unanuka nini? Na mswaki umepiga ni nini? Yaani yanaamua tu kuingia kwenye mdomo, yanakaa. Wakati unaongea na bosi wako akupe kazi, yenyewe yanajamba.
Hali.
Haleluya. Likijamba bosi, wewe ndio tutaonana kesho. Uje kesho. Nini yameshachafua hali ya. Haleluya. Ni kama nachekesha lakini ni reality.
Ni mambo yanayofanyika, yanafanyika, wanafunga kila kona. Ndio pale unashangaa kila unachokifanya akifanikiwi, kila chochote wamekuwekea giza, wamekuwekea nuksi. Unaposikia wanasema nuksi, hivyo unaelewa nuksi ni nini? Yaani nuksi ni mchanganyiko wa mavi, matapishi, mikojo, yani makohozi, makamasi, ndio nuksi.
Matope. Kweli
Wakitengeneza mkorogo huo wakakupaka, walai hautawahi kuja kupendwa, hautawahi kuja kupendwa.
kabisa.
Wanakoroga kila kitu, wanachanganya, halafu wanakupaka. Hiyo ndio inaitwa nuksi.
Yeah.
Nuksi ni mkusanyiko, mchanganyiko wa vitu vichafu.
Kweli
Jana nilikuwa naona YouTube, wakati na peruzi, kaona mtu mmoja ameshika nini, lidude la konokono. Mimi ni mtu mmoja ambaye hakuna kiumbe nakichukia kama konokono. Sema ujasiri wa kushika konokono, hebu nimsikilize anasemaje. Kumbe ni mganga wa kienyeji. Anasema ukitaka kumfukuzisha mtu kazi, chukua hili likonokono. Unamjua konokono?
kabisa.
Konokono unamjua? Nani anakulaga konokono? Wako watu wanakula bwana, watu ni jasiri. Anasema chukua huyu konokono, chukua na mavi, ingiza ndani ya konokono. Yaani unaona lile linyama la konokono, unalitoa lile, unaliweka pembeni. Kwa kwenye lile gamba la konokono mnasisimka. Ndio hivyo mnavyologwa, wala siwe sana. Ndio hivyo mnavyologwa, watu wanakumixia vitu ambavyo ndio vinaitwa nuksi.
Mm.
Vinaitwa nuksi. Yaani nuksi ni mtu kukuchafulia anga lako usionekane, usifanikiwe. Chochote unachokiona usifanikiwe.
Kweli.
Akawa anafundisha, nikasema hapa siondoke, ngoja nione wanavyofanyaga, ndio tuanze kuwatandika vizuri. Sema amen.
Kweli.
Bwana asifiwe sana. Akasema, baadaye na usingizi ukanipitia, nikasema achana nao. Sema amen, nikalala. Haleluya. Sasa maana yake ni angalia jinsi wanavyofundishana mpaka mitandaoni, kwamba ukitaka kumharibia mtu ni hivyo hivyo, hata kwenye ndoa ni hivyo hivyo. Ukitaka kumharibia mtu ndoa, basi chukua hiki, changanya na hiki, changanya na hiki, chafua.
Kweli.
Amen, haleluya.
Amen.
Wanachafua hali ya hewa, wanachafua lugha, hamtaelewana. Ina maana asipokuwepo mtu mwenye ufahamu wa kiroho, lazima ndoa ife.
Kweli.
Lazima ife, kwa sababu wameshadhamiria. Lazima familia ipasuke. Baba na mama hawaelewani na watoto, watoto hawataki wazazi, wazazi hawataki watoto. Sema amen. Sema amen. Bosi hamtaki mfanyakazi, mfanyakazi hataki kazi. Hey.
Yeah.
Haleluya. Lazima wanafanya vurugu. Sasa tunaposema tuombe, wewe unaomba Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, asante Bwana. Yaani mpaka unapata time ya kujilamba kwenye vita. Kwenye vita. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nimewahi kwenda, wanaita nini ile, muda mrefu kidogo, kijeshi. Yaani mnaenda kufanya kupractice mapigano kwenye uwanja wa vita.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mko kwenye mafunzo, lakini mnatakiwa mwende kufanya kama reality kwenye uwanja wa vita. Bwana asifiwe sana. Sasa kule hamtapewa risasi kwa sababu wanajua kunaweza kutokea mistake mkauana. Kwa wanachofanya, mnapewa bunduki hazina risasi, lakini mnafundishwa kanuni zote za uwanja wa vita. Sasa wakati huo mnawekwa makundi mangapi? Mawili. Katika yale makundi mawili, nizime maji kwa sababu natoa siri ya jeshi, kaja kunichapa pingu.
Kweli.
Sema amen.
Mzee, niliapa kiapo, ukiapa kile kiapo uruhusi kutoa siri ya jeshi.
Mm. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Bali zime moja. Na wakija sana nasimulia wanangu wa kiroho. Sema amen. So mnawekwa makundi mawili. Mkishawekwa makundi mawili, moja linatokea, yani moja linaambiwa location yake likaanzia Kigamboni na lingine lianzia hapa. Kwa hiyo direction ni nyinyi Chanika na wale wa Kigamboni watakuwa wanaenda Chanika, mnakutana. Sasa mkishakutana, kuna namna ambavyo kama ukiwaotea wenzio hawajakuona, sawa? Kwa sababu mapigano ni wewe kumuotea mwenzio akiwa hajakuona umpige umuue.
Kweli.
Sasa kwa sababu sisi tulikuwa hatutumii silaha za moto, kwa tunatumia bunduki zilikuwa zimetolewa nini, risasi.
Na.
Kwa ilikuwa kila mmoja una nini, unatakiwa yani uhakikishe uko salama kwenye himaya yako, kwa sababu ilikuwa mnagawana watu 9 9, hiyo inaitwa section.
Na.
Kuna section alafu kuna kombania. Kombania ni kama watu 32, alafu kuna kikosi. Kikosi sasa ni kama hivi labda kikosi cha mizinga, wala sio sana, sijui kikosi cha nini. So kuna hizo section sijui nini, kuna platoon, kuna section, kuna platoon, alafu kuna hivyo vitu. Sasa katika section ya watu 9 kunakuwa na yule anaitwa section commander. Bwana asifiwe sana. Yule section commander kazi yake ni kuwaongoza. Yaani sasa huyo ndo anatakiwa awe anajua kunusa harufu za binadamu na harufu za wanyama. Yaani mnafundishwa harufu za binadamu na harufu za wanyama, lakini mnafundishwa namna ya hisia, ndio wanaita machale
Ya.
Mm.
hisia. Yaani uwe na uwezo wa kuhisi mtu hata kama amesimama nyuma yako mita 100, uwe una, yani hisia zako zinakutuma huku kuna mtu, lakini macho yako yawe yana uwezo wa kuona mbali.
Kweli.
Sasa endapo kale ka section kakizingirwa, tulikuwa mnaenda, kuna bwawa limechimbwa, sawa, pamewekwa tope na miba iko ndani na maji yamejaa.
Mm.
Mkishapatwa nyinyi, yani ni vile tu siku hizi kumefutika, huku mimi nilichubuka, yani watu walikuwa wanalia, yani kuna watu mpaka leo makovu hayajafanya nini, hayajafutika.
Hajafutika.
Umu ukiangalia umu kwenye mapaja, umu tumboni, kwa sababu una crawl kama nyoka. Wanasikia sana.
Kweli.
Kuna watu tumboni, yani matumbo yaliisha, unaambiwa ilikuwa sasa mkizingirwa nyie section, mnatumbukizwa pale. Mkitumbukizwa mnaambiwa, kumbuka wameweka miba. Bwana asifiwe sana.
Ya.
Mnatolewa nguo zote, mnabaki na boxer. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio jeshi.
Sio kweli.
Haleluya. Hiyo ndio jeshi my friend.
Kweli.
Unaposema mwanangu nataka awe mwanajeshi, muombee awe na roho ngumu. Sema amen, haleluya.
Amen.
Muombee awe na roho ngumu, kwa sababu kuna wakati tulikuwa tunafungiwa kwenye chumba chenye moshi.
Ya.
Yaani kote huko kuko sealed, moto unawashwa, alafu kuna feni inapuliza nini? Moshi unaingia. Watu walikuwa wanazimia, watu wengine wanatoka amefaint kabisa. Yaani unakalishwa kama dakika 10, ni vikohozi, utakohoa vikohozi vya mbele na nyuma. Yaani utakohoa vikohozi vyote. Hakuna huruma.
Ya.
Lakini yote hiyo hawakutesi, wanakufundisha ujasiri.
Mm. Yes.
Maana uwanja wa vita sio kicheko, uwanja wa vita ni sura ngumu. Ndio maana ukiingia kwenye maombi usimchekee shetani, unatakiwa kumkunjia sura, unatakiwa kuyakumbuka mateso aliyokutesa na uweze kumshambulia kwa nguvu zote, na uweze kumshambulia kwa mamlaka yote.
Kweli.
Sema amen, haleluya.
Amen.
Mnaingizwa pale kwenye bwawa la miba, naambiwa ogelea mzee. Unalia nini? Fimbo. Na afande mmoja alikuwa anaitwa Jengua, mzee. Dada namjua. Afande Jengua alikuwa jeuri kweli kweli. Toru, yani nikisimama hapa kama kwenye singboard huko. Sema amen. Wote sisi tunatuangazia kidogo, unasemaje? Haleluya.
Amen.
Sasa ukitoka hapo unaanza kutembelea tumbo hapa, labda na diwani.
Ya.
Bwana asifiwe sana.
Kwa sababu kuna mazingira, kuna maeneo unapokuwa uwanja wa vita, hamtakiwi kutembea mmesimama, maana nyasi ni fupi, mtaonekana, mtalipuliwa.
Kweli.
Kwa mnafundishwa kutembelea tumbo, mna claw kuanzia hapa mpaka diwani, ni kwa tumbo, ni kwa tumbo. Watu matumbo hawana vitovu, wengine wale wenye vitovu virefu vilipigwa panga, sema amen. Vilipigwa panga, nakwambia watu ilikuwa ni hatari. Ina maana ukiwa mjanja, sisi wengine ndio tulivyokuwa tuko wajanja. Ukiona afande amegeukia huku, wewe unatembelea kwa magoti, akikuona unalala, unajifanya uko serious, unalia. Lakini ndo angalau kidogo hatukuchubuka. Lakini miaka ya nyuma ulikuwa ukiona hivi unaona kabisa huyu huku kulikuwa kumesagika kabisa, kumesagika makovu makubwa kabisa. Unaona? Hata hizi sugu unazoziona ni zile za namna ya kufanya hivi, wakati mwingine zile adhabu.
Eh, yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapotengeneza jeshi la Mungu, jeshi la maombi, hatufai kuwa na jeshi la kizembe. Haleluya. Hatufai kuwa na waombaji wazembe, waombaji wasiojua wanafanya nini, waombaji wanaoomba ili mradi jua lizame.
Ya. Kweli.
Ukiona muombaji anaomba huku anawaza saa 12 ya kufungua, bado muda huyo, bado sana.
Kweli.
Roho ya maombi ikikuingia, yani hata huwezi kuwaza muda wa kufungua, unawaza tu nitapataje kupata kibali cha maombi mbele za Mungu.
Kweli.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen, haleluya.
Amen.
Ilikuwa tukikosea kule kambini kulikuwa na eneo kama hili, unaona kama hili, lakini sasa lenyewe ilikuwa pana, ni nyumba zimejengwa elo. Hapo ndipo palikuwa panahifadhiwa silaha, yani pamejengwa hivi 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 na geti hivyo hivyo, lakini ni eneo moja. Sasa unaambiwa wewe utalinda silaha hapa. Rudi kwenye basi, tukapewa escort, tukapelekwa mahali ambapo wakatuambia pakini basi hapa mlale, hamwezi kupita huko kote, kumechafuka, mapigano yanaendelea. Yaani baba, kwa mara ya kwanza, wacha zile risasi ambazo tulikuwa tunapiga jeshini tu za kufiatua kama majaribio. Silaha zinazokuja ambazo feeling inakuja kabisa kwamba hii ni vita.
Tisha.
Nakwambia inatisha. Zilipigwa risasi, yani dakika 10 tulizoachwa pale zilipigwa risasi, unasikia risasi na mabomu yanalindima, yani yanalilia mbali, lakini wewe ukiangalia hivi unahisi kabisa wako hapo chini wanakuja. Yaani mle mengine hayaelezeki. Ilikuwa kazi kuliko kucha, imebidi watu wasubiriwe kwanza wajisafishe. Maana kuna watu waishajialishia mle. Nakueleza palikuwa ni hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pastor Ayubu anajua, labda na shemeji Mkenya anaelewa.
Kabisa baba. Kabisa.
Au kule kwao 2007 kulikuwa kwa moto, sema amen. Lakini na wale ambao mmepita pita pengine maeneo yenye vita, wacha hizi risasi za kubandulia wezi. Amen. Ikipigwa juu pa, sio juu. Pale unaona mtu anapigwa pale anadondoka. Tumewahi kwenda na mtumishi wa Mungu tunasema ngoja tukanunue vocha. Tuko Kongo DRC, watu wanatembea, biashara zinaendelea. Tukasema ngoja tufanye nini? Tukanunue vocha. Pap, tunafika sokoni, ile tunageuka hivi. Yaani unageuka hivi, unachokiona na ulichokiacha vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Unaambiwa hakuna kupita, ni tayari wameshaweka nini? Mpaka. Kwamba wote mlioko mpaka huu, mlioko huku bakini huku, huku hakuna usalama. Unaona watu wanatandikwa, watu wanamwagika kama nzige, kama nzige. Alafu baba yenu ndio mmemwacha ule anawasubiri na nyinyi mmekuja kununua vocha huku. Kule analia Mungu nisaidie wanangu. Huku tunalia Mungu tusaidie baba yetu tusimlambe. Bwana asifiwe sana. Hizo ndio nchi zenye vita. So tunaposema tuombe, tuiombee na nchi yetu amani. Tuombee nchi yetu amani, tuombee nchi yetu utulivu. Kwa sababu light ungeona watu wanavyohangaika. Kwenye vita huwezi kula. Bwana asifiwe sana.
Hata wangekupa nyama choma na kaugali kamoto na ndimu na pilipili, wakakwambia karibu ule, hautaweza kula. Bwana asifiwe sana. Hautaweza kufanya nini? Hautaweza kula. Hata wakikupa kitimoto na ndizi na juisi kubwa kula, hautaweza, kwa sababu wakati wewe unawaza kula, unaona vyuma vya moto vinatembea. Sio mchezo. Tuombe sana. Biblia inasema ombeni msije mkaingia wapi?
Majaribuni.
Majaribuni. Sema amen, haleluya. Simama kwa miguu yako.